Nashukuru sana ndugu zangu wafanyabiashara wote katika wilaya ya Ubungo kwa mashirikiano mazuri baina ya wafanyabiashara na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mashirikiano yetu yameimarika na sasa kazi inaendelea. Na wote mtakumbuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuelekeza tufanye ziara za kwenda kutembelea wafanyabiashara, lakini pia kukaa na wafanyabiashara, kusikiliza na kutatua kero zao. Kwa hiyo ziara yangu katika masoko yote 13 ya manispaa ya Ubungo inalenga kwenda kuimarisha mahusiano yetu ya serikali na wafanyabiashara. Lakini la pili, inalenga kwenda kutengeneza mazingira mazuri kwa wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara. Na tatu ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuwapanga wafanyabiashara ili wafanye kazi zao. Sasa huwezi kumpanga mtu bila kuangalia mazingira yake. Tumefika kwenye masoko yote na leo nilianzia soko la Shekilango, nimemalizia hapa Big Brother. Kesho tutaendelea. Na jana tulikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila katika soko la Ndizi pale mahakama ya Ndizi Mabibo. Tunaendelea kwa masoko yote. Lengo na dhamira ya ziara hizi ni kuangalia pia miundombinu rafiki ya masoko yetu, na ili tufanye tathmini tuone wapi tunatakiwa kuboresha kama serikali na kuwahamasisha wananchi vile vile kuchangia shughuli za maendeleo zinazotokana na fedha ya ushuru katika masoko yetu. Na bahati nzuri nimesomewa taarifa hapa Big Brother, ni soko ambalo kwa makusanyo ya mwaka jana tulifikia malengo na tulivuka. Kwa hiyo nyinyi ni walipaji wa ushuru wazuri sana, hongereni sana kwa hili, jipigieni makofi. Lakini pia nimepitia takwimu hapa, kuna wafanyabiashara 150. Wote ni wafanyabiashara wanaotoa ushirikiano mzuri kwa viongozi wa soko, lakini pia kwa serikali. Wana kero zao wameziwasilisha, ikiwepo kero ya choo na miundombinu ya soko letu kuwa imechakavu. Yote tumeyachukua na maelekezo mstahiki meya ameshayatoa kwamba choo kianze ukarabati ifikapo siku ya Jumatatu, lakini tathmini ifanyike kwa ajili ya ukarabati wa mashedi haya ili wafanyabiashara wapate sehemu nzuri ya kufanya biashara zao. Kwa hiyo tutaendelea kutoa wito kwa wafanyabiashara, kwanza kuhakikisha ya kwamba wanatoa ushirikiano kwa viongozi wa soko na maafisa biashara wetu. Lakini naagiza maafisa biashara watoe elimu ya kodi na ushuru kwa wafanyabiashara wote juu ya kulipa ushuru na kulipa kodi kwa hiari yao, sio kwa shuruti. Na bahati nzuri wafanyabiashara hapo wamenihakikishia kwamba wako tayari kutoa ushirikiano na wao wanalipa ushuru na hawana mgogoro kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ziara yetu ya leo ilikuwa na mafanikio makubwa na nzuri zaidi. Wameniambia nipeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba hapa wako 150, wote 150 watamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika ajenda zake zote, na wao wanatamani kuona kwamba kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa watawachagua viongozi ambao Mheshimiwa Rais atawapelekea kwa chama chake cha Chama cha Mapinduzi.